Tayari tena vibaya mno.
Una vibe la kutosha. Maana sitaishia hapa nje kabla ya kuingia ndani.
Sisi ndio kawaida yetu, tuna uwezo wa kuchimba dakika 250 bila kupumzika.
Dakika?
250 bila kupumzika.
Wajua ni masaa mangapi hayo?
Hata kama ikiwa masaa 4, lakini tuna uwezo wa kuchimba dakika 250 bila kupumzika. Hawa vijana wangu nawaona hapa wote hawa. Hapa usione kama kuna vijana, kuna wazee nini, lakini wana uwezo wa kuchimba dakika 250 bila kupumzika.
Unahisi hamasa kubwa linatokana na nini?
Hii hamasa kubwa inatokana kwanza na tuna imani na timu yetu, sawa, timu yetu ya Tanzania, na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia, timu yetu iendelee kufanya vizuri, na sisi kama ni mashabiki wa 12 uwanjani tutaendelea kuwasapoti, sawa, mpaka mwisho wa haya mashindano.
Na ukitazamia kwa ujumla kilichotokea katika mchezo uliopita dhidi ya Mauritania, mchezo wa hii leo unautazamaje?
Mchezo wa leo nautazama utakuwa mgumu ndani ya uwanja, lakini na imani makosa ambayo yalitokea mchezo uliopita, nadhani mwalimu, benchi la ufundi kwa ujumla wamefanyia kazi, wameangalia mapungufu na matatizo ya uwanjani yamekuwaje, na imani leo tutashinda tena ushindi mzuri kabisa leo.
Pengo la Yusuf Kagoma katika mchezo wa leo unahisi litapata uzibaji wa kutosha na kuwa imara zaidi kwa kikosi?
Sawa, Kagoma ni kiungo mmoja mzuri sana kwenye ile eneo, lakini na imani sio Kagoma peke yake. Mwalimu ameshaangalia nani ataziba kwenye ile pengo. Kwa hiyo nina imani na mwalimu wetu lazima atamweka mchezaji anaweza akashika nafasi ya Kagoma na timu ikapata ushindi bila mashaka yoyote.
Na una neno gani kwa wachezaji, kwa kocha pia kuelekea kunako mchezo huo?
Kwanza niseme wachezaji, sawa, sisi tuko tunapoteza muda, tunapambania timu yetu ya taifa, sawa, ambao wao ndio wachezaji wetu. Sisi tunaomba wao wasituangushe. Tunaacha muda wetu, tunaweza kushangilia timu yetu ya taifa. Wao ndio wachezaji namba 1, sisi mshabiki ni mchezaji wa pili. Kwa hiyo tutawaunga mkono, wakae wanajua kabisa kwamba nje ya uwanja kuna mashabiki ambao sio watuunga mkono. Kwa hiyo lazima tupambane uwanjani tupate matokeo ili mashabiki hawa hata kesho tena wasiwe na mawazo yale mawazo mabaya ambayo yatakuja kwa uwanjani.
Wasipoe yani.
Yaani wasipoe. Hii hamasa unayoiona hii, sawa? Tunaanzia hapa, hii haipowi. Sawa, mpaka mpira unaisha. Na mpira ukiisha dakika 90, tuna dakika 70 sisi wenyewe kama wenyewe tunajiongeza, tunachimba. Ukisikia super hamasa ya wachimbaji, maana hapa unavyoona kuna wachimbaji na wafukuaji hapa.
Wachimbaji?
Na wafukuaji. Hii ni Super Hamasa Tanzania, inaitwa Super Hamasa Tanzania, ni wachimbaji na wafukuaji. Dakika 250 tunaweza kucheza uwanjani bila kupumzika.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji.